Februari 22 mwaka huu, mwanadada mwimbaji Becky G toka Marekani ambaye ana asili ya Kilatini alimpa shavu msanii Burna Boy toka Nigeria kwenye wimbo uitwao Rotate ambao uliandaliwa mahususi kwa ajili ya tangazo jipya la kampuni ya kinywaji cha Pepsi, Pepsi Global. Ndani ya tangazo hilo limeweza kuwajumuisha mastaa wakubwa duniani wa mpira wa miguu kama Paul Pogba, Lionel Messi, Jadon Sancho na footballer wa kike aitwaye Van de Sanden. Tangazo hili ni maalum kwa ajili ya mashindano ya mpira wa miguu UEFA Champions League huko Uingereza na lina wiki moja tangu litoke. Kwenye huu wimbo wa Rotate ambao Burna Boy licha kushirikishwa, ila kipande chake chote cha wimbo huu kimetumika kwenye tangazo hili na Becky G kasikika kwenye chorus pekee. Imekuwa ni neema kubwa kwa Burna Boy ambaye amezidi kuonesha ukubwa wake na ushawishi nje ya Afrika. Wimbo huu wa Rotate ni mkali sana. Sasa mchezaji Paul Pogba aliweka kipande cha video kupitia Insta story akimwomba msanii Burna Boy ashiriki kwenye challenge ya Pepsi ambayo inafanyika kupitia TikTok. Kwa Nigeria hiki kilikuwa ni kitu kikubwa sana kumsikia Paul Pogba akimention Burna Boy na kuappreciate kile ambacho ameweza kukifanya kwenye wimbo, afu kumuomba kushiriki kwenye challenge ya kinywaji hicho. Burna Boy akaamua kumjibu Paul Pogba kwa vitendo baada ya kujirekodi kipande cha video akifanya challenge ya kinywaji hicho licha kuwa yeye sio ambassador. Hiyo ilikuwa ni over the weekend. Burna Boy ni miongoni mwa wasanii wachache toka Afrika ambao wana move like a ball player kimuziki, kwani kupitia Coming to America ameweza kuhusu kwenye soundtrack ambayo yupo na John Legend. Afu kumbuke kwa mara ya pili mfululizo yupo kwenye nomination ya tuzo za Grammy. Hii hapa ni SNS Minijan Man Jacob Medek Zedek. Oh my Yahweh.